Ya mimi naitwa Saidi Nkia, ndio kiongozi wa familia ambayo imeanzisha hii tour. Ya safari ilikuwa ndefu, tumeanza TPC, tumekwenda Morogoro, tumekwenda Arusha, tumekwenda Moshi, sasa tunamalizia hapa. Na hapa tunachukua wachezaji wawili ambao watakuwa wameshinda kwa order of merit, yani wameshinda kwa zile points zile ni za tournament zote tano walizozicheza. Kuna hao washindi wawili katika wale mapro na mmoja katika wale amateurs. Leo mashindano ya leo kutakuwa na mshindi, na huyo mshindi atapata zawadi ya fedha. Lakini pamoja na kupata zawadi ya fedha atapata pia hiyo zawadi ya kwenda nani huku Dubai. Na kwa kweli ushirikiano ulikuwa mzuri na club zote na mashindano yalikuwa mazuri. Na sasa hivi tumeweza kuwahamasisha Watanzania haswa wafanyabiashara. Sasa tumeanza kupata sponsors wa hapa nchini. Aliye sponsor hii tournament mpaka sasa sio mtu wa nchini hapa, ni kampuni ya nje. Lakini sasa hawa wa ndani nao wameshaanza kuona kwamba hii tournament, hii tour ni kubwa na inaheshimika, ndio kubwa zaidi kuliko zote hapa nchini na inaheshimika. Kwa hiyo nao sasa wameshatupa ahadi kwamba na wao watashirikiana na sisi kusponsor mashindano ya mwaka ujao. Mwakani tunakwenda hivi hivi, ila tutaongeza kiwanja kimoja. Tumecheza viwanja vitano, tutaongeza kuwa viwanja sita. Kwa hiyo tunaendelea, alafu na pia zawadi tutazikuza kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji. Zawadi za leo ni mshindi wa kwanza anapata milioni 7, wa pili milioni 4.5. Exact figure siwezi kufahamu sasa hivi. Alafu inakwenda kiteremka hivyo hivyo mpaka mshindi wa 10 wanapewa wote hela. Alafu sasa hao ni wale ma professional. Maana professionals wao wanalipwa hela tu. Zawadi zao sio za kawaida, wanalipwa hela tu professionals, kama kwenye football na vitu vingine. Lakini hawa wengine ambao sio professionals, zawadi zao ndio naona zimepangwa pale, zile ni za hawa wengine ma professional, na mmoja katika hawa ambao ni amateur, lakini wao wanategemea kuwa professional.
Kwa jina naitwa Fadhili Nkia, mimi ni mchezaji wa kulipwa. Unajua hii ni game ya mama yangu, tumeandaa kuhusu ili tumuenzi mama. Nashukuru sana kushinda, lakini cha maana ni tulitaka tuboreshe watu. Mimi nimecheza kama ni part of the players, lakini yote ni kupromote game ili tuweze kupata michuano mizuri. Lakini Dubai ni kama kawaida, kuna game tunaenda kucheza game kubwa kule ya kimataifa na tuko tayari kama unavyoona tumejiandaa, tutakwenda watatu ma professional, tuko tayari na hatujajua tunaenda kuperform vipi, lakini tuko fiti.
Upinzani wa huko nje, pengine wewe ni mwenyeji kushiriki huko mara kadhaa, unawazungumziaje wapinzani?
Wapinzani wa kawaida ni wachezaji tunacheza nao kawaida, game nyingi tu tunakwenda nje tuna perform. Kwa hiyo ni labda tu uniambie hali ya hewa, lakini bila hivyo hamna game yoyote ambayo itatufanya sisi tuweze kuperform vibaya kuliko wao. Hawatishi.
Asante.
Hawatishi kabisa. Ni watu wa kawaida kama sisi, ni basi tu fursa.
Asante.
Maki hapa tuna game nyingine Moshi Open hapa nataka twende, kwa hiyo nataka nimalize hiyo tournament ndo nitajiandaa sasa hapo. Maki I'm thinking ni Januari tunaenda. Sasa kuna muda hapa mchache inabidi tena tujiandae tuwe fiti. Maki kule sasa sio, hatuna muda wa kwenda kujiandaa kule. Kwa inabidi tujiandae hapa ili tukienda kule tuwe tayari.
Jina mimi naitwa Nur Mulel, natokea Arusha Gymkhana. Nakuja kucheza Lina Tour hapa Dar es Salaam. Kiwanja kidogo kulikuwa kina changamoto kwa sababu ni kigumu, wameweka OB kila oli to oli, lakini hatimaye tumemaliza mashindano na nimekuwa mshindi wa 5, lakini kwenye Order of Merit tunaongoza Arusha. Na matarajio yetu ni kwenda kuwakilisha Dubai vizuri vilabu vyetu vya Tanzania.
Pengine kule ushindani utakuwa mkubwa, nyie kama wachezaji ambao mmepata nafasi kwenda Dubai, mmejiandaaje kule kwenda kufanya vizuri?
Tunajiandaa vizuri kwa sababu hatutapumzika, tunasubiri tu hizi sikukuu zipite. Januari mwezi wa kwanza tu tunaingia kwenye mazoezi tena.